Wewe ni mwema, tunaliazimisha jina lako wakati huu. Mfalme wa amani, wewe ni mwema, ndio Yesu ndani ya maisha yetu. Yesu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya wakati huu ambao umetupata katika neno lako. Asante kwa sababu umesisitiza tule kiroho, tukue kiroho siku ya leo. Umesisitiza tukujue sana, umesisitiza tukuelewe zaidi ili tuwe na amani, ndiyo mema yatakayotujia. Kuna namna ya maisha tunapaswa kuishi kwa ajili ya utukufu wako. Hatujaishi katika levo ambayo umekusudia. Asante kwa neema ambayo hatujaichukulia kawaida. Asante kwa ajili ya majira ambayo hatujayachukulia kawaida. Asante kwa ajili ya matengenezo ambayo unaenda kuyafanya kwenye miili yetu, kwenye roho zetu, kwenye nafsi zetu, kwenye maisha yetu. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo na kuniondolea leo kila aina ya roho ya madeni ambayo nadaiwa katika ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya giza inayonidai kwenye ulimwengu wa kiroho, kuanzia sasa hivi hilo deni linafutwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Halina mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila hatia inafutwa saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kila maradhi yaliyokuja kwa njia ya madeni kwenye maisha yangu yanaondoka saa hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, ninaomba nisaidie kwenye maisha yangu kwa njia ya madeni inatoka kuanzia saa hii kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya mafarakano inayoishi na mimi kwa ajili ya njia ya madeni inaachia masaa haya kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Kila falme ya giza inayotesa maisha yangu kwa ajili ya madeni natoka huko kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya shetani inayotawala maisha yao kwa njia ya madeni inaniachia leo. Ulimwengu wa giza unaonidai, nakataa hayo madai, nakataa hayo madai ya ulimwengu wa giza, na yakataa hayo madai ya ulimwengu wa giza, na yakataa hayo madai ya ulimwengu wa giza kwa damu ya Yesu. Kila dai lolote la nguvu za giza nalikataa, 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 nalikataa. Yesu alishalipa kila deni pale msalabani. Wewe madai katika ulimwengu wa giza nakataa, nakataa madai yoyote kwenye ulimwengu wa giza kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia hatua zangu, achia kazi zangu ziendelee kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila madai yoyote adui anayonidai na yakataa, na yakataa, iwe ni kwenye madhabahu za kifamilia, iwe ni kwenye mizimu, kwa jina la Yesu nakataa hayo madai, nakataa hayo madai, nakataa hayo madai, yananiachia hayo madai kwa damu ya Yesu aliye hai. Nitaendelea, nitabarikiwa, nitapona, nitafanikiwa kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila madai inayodaiwa kwenye falme za giza na yakataa, naita damu ya Yesu ilinena mema pale msalabani, ililipa kila deni ninalodaiwa kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya nyoka Achia maisha yao. Ewe roho ya madeni, achia maisha yao. Ewe roho ya magonjwa yaliyotokana na madeni, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia maisha yao, achia maisha yao. Sema achia sasa, achia maisha yao, achia maisha yao. Roho ya madeni, achia maisha yako. Roho ya madeni iliyoshikilia kazi, achia kazi zao kwa jina la Yesu aliye hai. Roho inayonidai ya mizimu inayosababisha nisione chochote kazini, leo achia, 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 achia. Endelea kusema achia mizimu, achia kazi nifanye, mizimu achia nifanye, haunidai chochote kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna watu wanatamka mizimu hapa, nakwambia moto unawaka na inakuachia sasa. Deni lako limelipwa, limelipwa, hauna madai katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu aliye hai. Moto unatembea kwa mara ya kwanza ninavyotamka hapa, kwa moto wa Yesu, ile damu ya Yesu inashuka hapa, na kuna roho chafu zinazokudai zinaachia, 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 zinaachia. Kinatokea sahihi, wanaachia ile madai wanayokudai katika ulimwengu wa kiroho, wanaidai familia yako, wanadai ukoo wako, na ndio maana muendelee. Yesu alishalipa lile deni. Nasema huo uchawi kutoke. Yesu alishalipa lile deni. Achilia huyo mama, achilia maisha yake, achilia maisha yake. Nyinyi majini, achia, hamdai huyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Roho ya visasi achia kwa damu ya Yesu aliye hai. Asante Bwana. Moto toka, toka ndani ya nyumba kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, ndio, ndio, kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia kuna upako utatembea hapa na wengine watatapika hayo maroko yalikuja kwa njia ya vyakula, kwa damu ya Yesu aliye hai. Moto wa Yesu, achia huyo, achia sasa, achia ndoa yake. Roho ya madai, achia ndoa yake. Roho ya madai, achia miguu yake, achia miguu yake kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya madai, achia, toka, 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 toka. Madeni yasiyoisha, toka. Huo mnyororo wa madeni unatoka, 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 unatoka. Hayo maruani yanayokudai yanakuachia. Toe, yatoe, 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 yatoe. Kazana sasa, yatoe, yatoe kabisa. Kisukari kitoe, kitoe, kitoe. Presha toa, toa. Magonjwa ya miguu toa, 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 toa kwa jina la Yesu aliye hai. Toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Toka sasa, nakwambia yanatoka. Kuna kazi zinafunguka, ndio mwachie huyo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Moto, moto, mwachie huyo, achia maisha yake, achia maisha yake. Roho ya madeni toa kabisa, unadaiwa kwenye ufalme wa giza. Pambana kama hujawahi kupambana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazana, onyesha, amrisha, amrisha itoke, amrisha matatizo yote yatoke, amrisha matatizo yote yatoke, yaamrishe, achie afya yako, yaamrishe sasa. Umepewa amri, amrisha pale mashida kwenye familia, amrisha kwa jina la Yesu, amrisha kwa jina la Yesu, amrisha kwa jina la Yesu. Hicho kifungo kiamrishe kitoke, toka wewe tatizo ndani yake, toka, toka, toka sasa. Amrisha, mwambie imetosha, toka, sidaiwi, imetosha. Ninapoongea ninaona kuna miguu hapa inavutwa kutoka kwenye mizimuni kwa damu ya Yesu. Toka, toka, amrisha moto, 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 amrisha, amrisha kabisa, amrisha hayo majoka yatoke, amrisha huo uchawi utoke, amrisha ndoto chafu zitoke, Amrisha matatizo yatoke. Yesu alishalipa lile deni pale msalabani. Amrisha deni lako litoke kwenye mila. Amrisha jina lako litoke kwenye mila. Amrisha jina lako litoke kwenye mizimu. Amrisha sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita jina lako hapa, naita jina lako hapa, naita jina lako hapa. Amrisha wanaokuloga, amrisha watoke. Kemea sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Watoke kwenye nyumba yako, watoke kwenye kazi yako, watoke kwenye mwili wako, watoke kwenye afya yako, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie huyo mama, amrisha kwa damu ya Yesu, na amrisha kwa damu ya Yesu. Achia huyo binti sasa, achia jina lake, achia kichwa chake, achia maisha yake, achia familia yake. Amrisha sasa, unaachia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka sasa, toweka kwenye maisha yake, toweka kwenye kazi zake, toweka kwenye nyumba yake, kwa jina la Yesu. Roho ya madeni toka, roho ya tabu toka, roho ya laana toka, roho ya matatizo toka, kwa jina la Yesu. Inayokufuatilia toka kijijini kwako, roho ya madeni ya kurithi toka, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Endelea, endelea, ninaona moto unashuka hapa. Asante, ndio, ndio, moto unatembea hapa. Kuna watu wanasikia nguvu huko, inashuka ndani yako, inashuka ndani yako, na yale maroho yanatoka, wanaona moto unatembea ndani yao. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yanatoka, yanaachia njia zako, njia za baraka zinaachiliwa, njia za kazi zinaachiliwa, njia za maisha zinaachiliwa, njia za utafutaji zinaachiliwa. Toweka, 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 toweka adui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wanaachia, wanaachia, alilipa. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anatembea. Inua mikono yako, mwambie Yesu, nisaidie leo, niko hapa, niko hapa. Yesu niponye leo, niko hapa. Endelea, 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 endelea. Wakati unatamka yale magonjwa yanatoka. Ndio, ndio, ndio. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Mwambie Yesu, niko hapa. Asante Bwana. Ndio, kuna kitu kinatokea kwako, kuna kitu kinafanyika. Endelea kuomba, kuna mbingu zinashuka juu yako. Sante Bwana, sante Mtakatifu, sante Jehova. Ndio, wengine wanapona, wengine wanabarikiwa, wengine wanafunguliwa, wengine wanainuliwa, wengine wanatolewa makaburini, wengine wanatolewa kwenye mateso, wengine wanatolewa kwenye mafarakano, wengine wanatolewa kwenye vita, wengine wanatolewa kwenye mapigano, wengine wanatolewa kwenye vichaka, wengine wanatolewa kwenye laana, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, ndio, ndio.
Deni langu kwa gharama ya mauti, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, alilipa Kwa gharama za mauti.
Inua mikono yako
Alilipa deni zangu kwa gharama za mauti. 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 Alilipa deni zangu kwa gharama za mauti.
msamaha,
Msamaha wa dhambi
Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo kila adui anayenidai nafuta kila deni ninalodaiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuanzia leo nakataa kila roho ya uharibifu inayofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hizo roho za madeni hazitakuwa kwenye maisha yangu, kwa kuwa Bwana Yesu alilipa kila deni pale msalabani. Kuanzia leo nakataa kila magonjwa yanayotokana na madeni. Kuanzia leo nakataa kila mafarakano yanayotokana na madeni ndani ya familia, ndani ya kazi, ndani ya kampuni, kwenye biashara. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naharibu leo kila mamlaka na kila falme za giza zinazoweka utaratibu wa mimi kudaiwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta hizo roho leo. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila nguvu ya uovu inayonifuatilia ili niendelee kuwa na roho ya madeni. Kwa damu ya Yesu aliye hai, naachilia damu ya Yesu kwenye kila roho za giza zinazonifuatilia ili niendelee kuwa na roho ya madeni. Nafuta, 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 nafuta kwa jina la Yesu aliye hai kila ugonjwa wa gizani uliokuja kwa njia ya madeni, kuanzia leo na ukausha kwa damu ya Yesu, na ukausha kwa damu ya Yesu. Iwe ni presha na ikausha kwa damu ya Yesu, iwe ni kisukari na kausha kwa damu ya Yesu, iwe ni roho ya kufilisika na ikausha kwa damu ya Yesu, iwe ni roho ya mafarakano kwa njia ya madeni na ikausha kwa damu ya Yesu, iwe ni roho ya magomvi na familia kwa ajili ya madeni na ikausha hiyo roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikosi iliyokuja kwa njia ya madeni leo naitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila laana ili sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Ninaenda kinyume leo na kila roho yoyote ambayo imetawala na mimi kwa muda mrefu kuniletea madeni. Kuanzia leo naachilia damu ya Yesu, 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 naachilia damu ya Yesu kwenye kila njia ya adui anayoniletea nayo madeni. Kuanzia leo natoka kwenye mitego ya madeni kwa jina la Yesu aliye hai. Natoka kwenye mitego ya madeni kwa jina la Yesu aliye hai. Natoka kwenye aibu ya madeni kwa jina la Yesu aliye hai. Natoka kwenye magonjwa yanayotokana na madeni kwa jina la Yesu aliye hai. Natoka kwenye roho ya kudharaulika kutokana na madeni kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia leo naondoka kwenye roho za visasi na malipizi kwa njia ya madeni kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana ukatawale, Bwana ukaonekane. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa.
Ya mauti alilipa deni zangu kwa